Sallam, hakika Mtume sallam kana yaqul, alikuwa akisema istawu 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 fawalladhi nafsi biyadihi inni la arakum min khalfi kama arakum min bayni yadayhi. Rawahu an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra na vile vile Sunan as-Sughra, na akaisahihisha al-Albani katika Sunan an-Nasa'i na vile vile katika kama ilivyokuja. Anasema Anas bin Malik, hakika Mtume sallam kana yaqul, alikuwa akisema istawu istawu istawu. Neno hili istawu, kama ambavyo ulikuwa pamoja nami, lilikuwa linamaanisha ya nyosheni safu zenu, kwa maana hii wekeni safu zenu sawa, pangeni, yani jipangeni vizuri, bimaana mabega kwa mabega na miguu kwa miguu, asiwe mmoja ametangulia mbele mwingine kwa nyuma, na msiache ni uwazi baina ya mtu na mtu. Hii ndio maana taswia. Kwa hiyo istau istau, wekeni senu sawa, safu zenu sawa, nyosheni safu zenu sawa, kwa mujibu ambapo tulivyotoa maelezo. Fa walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inni, hakika mimi, yani Rasulullah, la arakum, na kuoneni nyinyi masahaba wangu, min khalfi, kwa nyuma yangu. Kwa ina maana Mtume SAW salam alikuwa amejulishwa au amepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kujua nani aliyoko nyuma yake katika safu ya swala. Kwa hiyo nakuoneni min khalfi, kwa nyuma yangu mimi naelekea huku, lakini mimi nakuoneni nyuma yangu. Kama arakum min baina, kama ninavyokuoneni mnavyokuwa mbele yangu, min baina yadayya, mnavyokuwa mbele yangu nakuoneni, hakuna tofauti baina aliyokuwa nyuma yangu ninavyomuona na alokuwa mbele yangu. Kama arakum, kama ninavyokuoneni, min baina yadayya, baina mbele yangu, alokaa mbele yangu. Maneno haya fawalladhi nafsi biyadihi inni la arakum min khalfi kama arakum min baina yadayhi, haya ni maneno ambayo yanamhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo imam anatakikana aseme tu istawu istawu istawu, bas, asije akajitia mbwembwe. Fawalladhi nafsi biyadihi inni la arakum, bwana mwisho hapa tu, hii mambo ya mtume tu yanamhusu yeye. Unatuona nini? Au mchawi wewe, jichawi. Kwa hiyo hadithi hii tunapata faida moja kubwa kabisa. Ipi? Tunaanza mwanzo, tuende pamoja. Ana nabii sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, alikuwa akisema istawu istawu istawu. Mara ngapi hizo? Na mara hizo sunna kusema mara hizi. Kwa hiyo imam akisema mara moja sawa, ziko riwaya tutakuja kuziona, lakini mara nyingi ikiwa ni mara moja mbele yake kutakuwa kuna maneno mengine, lakini ikiwa neno peke yake istau huwa lasemwa mara tatu. Na ndio maana soma hapo chini pamoja nami, na akasahihisha Al-Albani katika Sunan an-Nasa'i. Kisha wabawaba al-Imam an-Nasa'i li hadha al-hadith fi Sunan al-Kubra. Imam an-Nasa'i akaweka mlango maalum katika Sunan kuhusu hadithi hii. Akasemaje Imam Nasa'i? Kam marratin yaqulu istawu, ni mara ngapi imamu aseme istawu? Imam Nasai akaweka mlango maalum hasa katika sunani yake, Sunani al-Kubra na Sughra, akasema kwamba je, ni mara ngapi imamu yaseme, au kwamba ni mara ngapi asema Mtume sallam istawu? Mara ngapi? Jibu nalipata mara tatu. Kwa hivyo hapa nafikiri maimamu inabidi wafahamu kaifia, namna ya kupanga safu na unasema nini, unasema nini. Yani sio tu basi huji tu mtu stau, kisha unasema maneno mengine stau, au unaanza unakwenda mpaka kule stau, unakuja maneno stau, unasema istau istau istau. Hii mara tatu yafanana kabisa, tutakuja kuisoma huku mbele inshallah tutakuja kuisoma. Fungueni ukarasa nambari 12. Fungueni ukarasa nambari 12. Hadithi ya Nu'man bin Bashir qala, anasema aqbala Rasulullah sallam ala an-nas biwajihi, aliwaelekea watu kwa uso wake, kwa maana kabla kusali, kabla kuleta takbir. Faqala, akasema aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufa. Mara ngapi hizo? Kwa hiyo hata tamko la aqimu sufufakum imamu inabidi aliseme mara ngapi? Tena mutawalia, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, Aqimu sufufakum. Nafikiri ndugu zangu Waislamu, bado tuna haja kubwa ya maimamu kusomea uimamu. Naam, maimamu kusomea uimamu. Haitoshi kwamba mtu kwa sababu kahifadhi Qur'ani atusalishe bwana, kwa sababu wewe ndio umehifadhi Qur'ani, ni kwamba ajue na sunna. Na ndio maana mara nyingi hapa msikiti kwetu tukitaka kuswalisha, ikifika mwezi wa Ramadhani tuna kazi kweli kweli. Anakuja msomaji kahifadhi Qur'ani vizuri kabisa, sauti nzuri, haya tusalishe basi bwana, mpaka umweke chini kwanza bwana, hapa sunna hii ala, sunna hii, sunna hii, sunna ala. Sasa kuhifadhi hakutoshi, lazima wahifadhiji sasa wajue namna gani ya kuswalisha ule uimamu wenyewe. Hadithi nambari 2, an Abi Mas'ud Al-Badri radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Mas'ud Al-Badri radhiallahu anhu qala, nasema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsah manakibana fi salah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahu, kwa maana akikamata au akishika, sio kwa maana ya kupangusa au kupaka. Kwa bwana Mtume sallam alikuwa akishika mabega yetu, manakibana. Neno manakib inatokana neno mankibu. Mankibu ni bega ikiwa moja, yakiwa mengi tunasema manakib. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa akiyagusa mabega yetu katika swala, yamsah manakibana, akigusa mabega yetu, manakibana fi salati, katika swala. Lakini hii yakusudiwa kwa maana bado bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafunga sala, yani hajasema takbiratul ihram. Hapa ni fi salati, kwa maana wako sasa katika safu, kwa sababu mtu anakuwa ndani ya sala. Kuna baadhi ya riwaya fi maana alhadithi zimekuja, mtu anapotawadha kisha akatoka nyumbani kwake, sababu sunna ya udhu ni nyumbani, akaja msikitini akaswali kablia tahiyatul masjid, kisha akasubiri swala, basi kipindi chote hichi anaandikiwa kwamba yumo ndani ya swala. Kwa anasema yamsahu manakibana, alikuwa akiagusa akishika mabega yetu fi salati, katika swala. Wayaqul, na akisema, yani Mtume sallallahu salam, istawu, kaeni sawa, istawu, safu hizo nyosheni, kwa maana zikae sawa sawa, istawu, kaeni sawa sawa, wala takhtalifu, wala msikhtilafiane, kwa maana msitofautiane, msipishane. Wala takhtalifu, wala msitofautiane, kwani fatakhtalifa qulubukum, zitatofautiana na kutilafiana nini? Qulubukum, nyoyo zenu. Wala takhtalifu, msitofautiane. Istawu fatakhtalifu, kama zitatofautiana qulubakum, nyoyo zenu. Yamisha kwamba ikiwa mtatofautiana, bimaana katika safu mmoja yuko mbele, mmoja yuko nyuma, mwingine yuko nyuma kidogo, mwingine yuko mbele kidogo, wawili wamekaa sawa, watatu wengine wametofautiana, yani mmoja. Sasa hii ndio aliweza Mtume, ikiwa mtakhtilafiana, mtatofautiana katika ile safu, basi fatakhtalifa, zitatofautiana vile vile, zitakhtilafiana nini? Kulubukum, nyoyo zenu. Akasema liyalini, kwa maana kwamba wanisogelee, wanikaribie, minkum, miongoni mwenu, ulul ahlam. Man hum ulul ahlam?
Ulul ahlam ni wale waliobaleghe, inatokana na yani hilm, kama na kuota ndoto. Moja katika zile dalili au alama zinaonyesha kwamba mwanamme kijana dume kimebaleghe ni pale anapoota usiku na akatokwa na manii. Kwa hiyo hawa waliobaleghe wanaitwa ulul ahlam, waliobaleghe. Liyalini, basi wanikurubie, wanikurubie, kwa maana hapa nyuma yangu hapa. Minkum, miongoni mwenu, ulul ahlami, wale ambao waliobaleghe. Watoto wadogo ambao walikuwa hawajabaleghe wasinikurubie, kwa maana wasikae nyuma yangu hapa katika ninapozalisha. Na watu wengine wanikurubie ni ulunnuha, yani wannuha, ni wale wenye akili. Wannuha, na wanikurubie wale ulul ahlam, waliobaleghe, wannuha, na wenye nini? Akili. Akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wanikurubie alladhina, wale ambao yalunahum, wanaofuatia wao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia wao. Thumma alladhina, kisha wale ambao yalunahum, wanaofuatia, bimaana ukitoa mtoto mdogo wala hajabaleghe, kwa bila shaka atakuwa mtu mzima, mtu mzima ambaye mwenye akili timamu. Kwa hiyo ukitoa sasa hawa wanaofuatia sasa labda vijana, almuhim thumma alladhina, kisha wafuatie wale ambao yalunahum, wanaowafuata wao. Thumma, kisha alladhina yalunahum, wafuate wale wanaowafuatia wao. Qala, amesema Abu Mas'ud, fa antum, basi nyinyi, alyawma, leo, ashaddu ikhtilafan, bimaana mmekhtilafiana na kutofautiana, ashaddu zaidi, yani sana. Fa antum alyawma, basi nyinyi leo, ashaddu ikhtilafan, tofauti zimekuwa ni kubwa, ikhtilafu zimekuwa ni nyingi. Akusudia hapa ni kwamba mnapokuwa katika swala, huyu uko mbele, huyu uko nyuma, mstari haukunyoka. Ashaddu ikhtilafan. Rawahu Muslim na Ibn Hibban, na vile vile katika, kwa maana katika hii Ibn Hibban tahqiq ya Al-Albani rahimahullah. An Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu qala, amesema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu manakibana, akiyagusa mabega yetu, fi salati, katika sala, wayaqulu, na akisema, istawu, kaeni sawa, wala takhtalifu, msitafautiane, msikhtilafiane, fatakhtalifa qulubukum, zitatofautiana nyoyo zenu. Liyalini minkum ulul ahlam, wanikaribie nyuma yangu hapa wale ambao walikuwa ni waliobaleghe, wanuha, na wale ambao wenye akili. Neno nuha limefasiriwa na wanazuoni wote kwamba annuha ni aluqalau. Aluqalau ni watu ambao wenye akili. Lakini akili hizi ni zipi? Kwa sababu kila mtu ana akili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Taha aya nambari 54, aya imeanza zamani, lakini mwisho anasema inna fi dhalika la ayatin liulin nuha. Ama hakika fi dhalika, katika hayo, yani kuna baadhi ya mambo mengi yameelezwa huko nyuma. Anasema kwamba katika hayo la ayatin, kuna ishara, kuna alama, lakini kwa nani? Liulinnuha, kwa wale wenye akili. Kwa hivyo neno nuha hili linatumika kwa maana liluqul, kwa wale wenye akili.
Qala Ibn Kathir fi tafsirihi, Ibn Kathir rahimahullah akaifasiri hii liulinnuha mumana, akasema liulinnuha ay ladhawail uqul, ni wale wenye akili, lakini akili hii ina condition mbili. Kwanza as-salima, pili almustaqima. Yani hao wenye akili wako wengi, lakini akili as-salima, akili iliyosalimika, iliyokuwa salama, na halafu almustaqima, kwa maana imenyooka, sio mawenge mawenge, kwamba huyu akili zake ziko sawa sawa, amenyooka. Na mtu mawenge anajulikana, huyu mbona akili zake mawenge mawenge, anazo akili lakini mbona mawenge. Sasa akili iliyokusudiwa hapa ulinnuha, wenye akili ni wale ambao wenye akili, akili zao asalima, zimesalimika. Zimesalimika na nini? Zimesalimika na matamanio ya nafsi, alhawa. Kisikia akili imesalimika ya mtu ni kwamba hana matamanio ya nafsi, anakuwekwa katika hali ambayo yale mambo yaliokuwa ya kisheria ya haki, basi mambo ya upuuzi hana habari nayo. Kuna watu ukiwaangalia utaona wana akili, na pengine akiingia katika masomo darasani, taban yeye siku zote anakuwa ni mtu wa mwanzo tu, maksi zake zinakuwa za hali ya juu, na pengine atakwenda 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 mpaka anakwenda diploma, anakwenda degree, anapata with distinction, anakwenda. Sasa huyu pia hatumwambii kwamba liulinnuha. Kwa nini? Kwa sababu akili zake inawezekana ni akili tu zile za kimasomo darasani, lakini ana matamanio, mambo yote ya upuuzi anayo. Nasema kwamba huyu sio ulinnuha. Kwa hivyo ulinnuha au watu waliokusudiwa na Mtume wakae nyuma yake wamkurubie ni wale watu ambao wenye akili, akili zao zimesalimika. Na ukitaka kuwaona hawa, basi mara nyingi ni wale ambao wameshikamana, yani mutamassikuna na nini? Na sunna ala fahmi salafu salih. Mara nyingi ukimwona mtu yuko pambani na sunna na ufahamu wa maswahaba, hata kama awe na akili kiasi gani, anaambiwa akili yake haikusalimika. Misikitini humu tumejazana wengi, tuna akili, lakini akili zetu wengi hazikusalimika, kama alivyofasiri Ibn Kathir, yani ahli al-uqul, yani aqul as-salima, hakusalimika. Na ukitaka kumuona mtu ambaye akili yake haikusalimika, anayo akili, basi muangalie katika alhawa. Anakuja msikitini amevaa jezi inatangaza kamari, ujue huyu akili anayo lakini haikusalimika. Ati atataka kae nyuma ya imamu, kavaa sport pesa, mbeki nini nini nini. Naomba bwana, wewe huna akili. Mie sina akili. Unazo, lakini akili zako hazikusalimika. Kwa hiyo watu wanaotakiwa wakae nyuma ya Mtume kama alivyoelezea ni wale ambao walikuwa ni ulinnuha, ni wenye akili zilizosalimika, hawana matamanio. Na katika hali hii utaona kwamba Waislamu wengi tumekuwa katika mfumo wa kuwa na akili, lakini akili zetu hazijasalimika. Mtu ukimpekura zaidi, basi utamkuta ana matamanio yake, ima timu za mpira, ima vyama vya kisiasa, ima suala la taasubu, kwamba yeye kazaliwa sehemu fulani, yeye ni kabila fulani. Bado anakuwa akili yake nzima, lakini amekuwa hakusalimika na ya matamanio kinafsi. Naam, hadithi ambayo inafuatia hapo mbele, hii ni hadithi ya tatu itakuwa. An Abdullah bin Mas'ud Al-Hudhali radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud Al-Hudhali amesema, qala sallallahu alaihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyalini minkum, wanikurubie miongoni mwenu. Liyalini minkum bimaana liyadnuni, liyadnu li, liyadnu yani dana, wanikurubie. Liyalini minkum, wanikurubie miongoni mwenu. Ulul ahlam wannuha, ambayo tutaifasiri katika hadithi ya pili. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kasema mara tatu. Ndio maana hapo katika imeandikwa thalathan, ikatiwa katika mabano, bimaana Mtume alisema mara tatu. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, nafsi alkalam kama tuliyosoma hapo mwanzo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum, natahadharini, wa haishati alaswaq, na mazogo haya alaswaq ya masokoni. Wa iyyakum, najihadharini na nini? Haishat alaswaq. Haishat, neno haishat ni jamu ya haisha. Haisha zogo, lakini akiwa mazogo mengi tunasema haishat. Kwa hiyo wa haishati al-aswaq, na mazogo ya al-aswaq. Al-aswaq ni jamu ya suq. Suq ni mufrad, aswaq ni jamu plural. Wa iyyakum, najihadharini sana, wa haishati al-aswaq, na mazogo ya masokoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii mnaona kwamba maneno ya mwanzo ni sawa sana maneno tuliyosoma ya pili, katika riwaya hii ya pili. Lakini hapa katika riwaya sasa hivi kuna suala kwamba Mtume alikuwa akiwanasihi maswahaba, tahadharini na mazogozogo ya masokoni. Alikuwa anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imam An-Nawawi rahimahullah akaifasiri hii wa iyyakum wa haishat al-aswaq, akasema ay ikhtilatuha wal munazaa wal khusumat wa irtifaa al-aswat, yani ile zogo la sokoni linatokana na ile michanganyiko. Mchanganyiko hii inakuwa wanawake na wanaume, michanganyiko ya watu ambao wana tabia tofauti. Ukitaka kuona watu wenye tabia tofauti, nenda sokoni, utapata kujua kwamba kumbe watu wako hivi, kumbe watu wako hivi. Na vile vile Imam Nawawi akasema wal munazaa, na sokoni kuna mizozo mingi sana, mabishano yalikuwa mengine hayana maana yote, na walkhusumati, na ugomvi, watifai alaswat. Sokoni kuna tabia siku zote sauti zinakuwa ziko juu kabisa, hawanong'oni watu sokoni, wanazungumza kwa sauti ya juu kwa kupigiana makelele. Na kwa faida sasa, hii ni faida. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametaja masoko? Jiepusheni na mazogo ya masokoni. Asitaje maeneo mengine, labda viwanja vya mpira, mabaa na vitu vinginevyo. Kumbe tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatoa maelekezo juu ya ubaya wa masoko katika hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, maeneo ambayo yalikuwa ni yenye kupendezwa zaidi na Allah, anayapenda mno, ni katika ardhi hii misikiti.
Msikitini Allah anapopenda sana misikiti, anaipenda sana. Na wa abghadhul biladi ila Allah aswaquha, na maeneo ambayo Allah achukia mno, abghadh yani yanachukizwa mno kwa Allah ni masoko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha kumbe masoko ni maeneo ambayo tayari Allah anachukia sana maeneo hayo. Wanazuoni wakaifasiri hadithi hii kwa kutolea sharhi, wakasema hakuna asbabu ambazo Allah akawa apenda maeneo ya masikitini na akawa achukia katika maeneo ya masokoni. Ama kuhusu misikiti, wanasema almasajidu ni buyutin min baitillah, ni nyumba katika nyumba za Allah. Yani ukisikia kwamba Allah ana nyumba, basi nyumba zake ni misikiti, kama Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika surati al-Jinn aya nambari 18, wa innal masajida lillah ila akhir al-aya, ama hakika misikiti ni ya Allah. Wa innal masajida lillahi, kwamba msikiti ukishaitwa msikiti basi ujue huo ni msikiti sasa ni wa Allah. Wewe jenga msikiti upambe kama unavyoupamba, lakini ukishaitwa msikiti basi tayari ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutokuwa tena na suala kwamba mimi mnanijua mimi ndo nilijenga msikiti hivyo, msinifanyie nini hapa. Ni kwamba tayari inakuwa ni nyumba ya Allah. Kwa hivyo inabidi nyumba ya Allah ifuate taratibu zile zile za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mambo mengi katika fadhila za msikiti na mambo yanatakikana msikitini. Kwa hiyo msikiti ni katika maeneo ambayo Allah ni maeneo yake. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo vile vile Abi Huraira iko katika Sahih Muslim, majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah ambayo ndio msikitini. Watu hawa yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanadarasishana baina yao. Ikawa ndani ya msikiti watu wasoma Qur'an, ndani ya msikiti kuna darsa za tafsiri za Qur'ani na kama hivyo. Illa isipokuwa nazalat alaihim as-sakina, inateremka juu yao as-sakina, utulivu. Kwa hiyo mtu akiingia msikitini na hususan akawa yuko katika jambo ambalo la kitabu cha Allah asoma au asikiliza darsa, asoma darsa, basi anakuwa katika suala la peace mind, anakuwa na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu utulivu hapa riwaya inasema ni kwamba nazalat alaihim, utulivu unashushwa juu yao. Isitoshe, wa ghashiyatuhum rahma, rehma huwa inawafunika. Rahma, wakiingia msikitini wanasoma Qur'ani, wanasoma darsa au wanaleta azkari na mambo mengine mbalimbali ya khairat, basi wanakuwa rehma zinawafunika. Na wahaffatuhumul malaikatu, malaika wanawasambazia mbawa zao. Kwa hiyo kama hapa basi kikao chetu hichi tumo ndani ya msikiti na tunadarasishana. Kwa hiyo kuna utulivu, kuna rehma na malaika wametuzunguka, lakini hatuwaoni, wanatandaza mbawa zao juu yetu. Wadhakarahumullahu fi man indah. Na jambo jingine ni kwamba Allah huwa anawataja watu wale kwa wale ambao waliokuweko mbele yake, kuwafahamisha kwamba katika msikiti fulani, Masjidi Shadi, mtaa Morogoro, ni kwamba kuna waja wangu wanasomeshana darasa. Anatutaja mbele ya wale waliokuweko mbele yake. Ni nani? Malaika, viumbe watukufu. Kwa Kwa hiyo misikiti imekuwa ni sehemu bora kabisa kwa sababu Allah apenda maeneo hayo. Lakini ukiangalia upande wa masoko, kwa nini ikawa Bwana Mtume akasema wa iyakum wa haishatil aswaq? Nasema Imam Nawawi kwa mujibu wa riwaya hii, wa abghadhul biladi ila Allah aswaquha. Imam Nawawi akasema liannaha, kwa sababu masoko ni mahallul ghish, ni maeneo ya watu kufanya ghish. Ghish, Mtume SAW salam ameweka wazi akasema man ghashana falaysa minna. Na ni pale ambapo alipokwenda sokoni akawa mtu kaweka bidhaa zake, Bwana Mtume SAW salam akachukua mkono wake akaingiza katika chombo kile, akakuta kwamba chini kule kuna umaji umaji, bidhaa za juu ziko safi kabisa, lakini bidhaa za chini zina umaji umaji. Sasa kwa nini yale bidhaa ambazo zina umaji maji pengine zishaharibika haribika asiweke juu kaweka chini, na zile nzuri nzuri akaziweka juu? Tunasema man ghashana falaysa minna. Kama ambavyo unavyoona katika masoko yetu haya leo ni kwamba wauzaji wanakuwa wanajaribu kuwashawishi wanunuzi wanunue bidhaa zao, lakini kwa kuwafanyia ghish. Kisado cha nyanya, nyanya zinawekwa juu zile ngumu ngumu na pengine zinafanyaje? Mtu anunua mafuta, anazipaka mafuta zile nyanya, anaziosha kwa mafuta vizuri, kwa hiyo zinakuita wewe, njoo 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 bwana, bwana nyanya bei gani? Ah, nitakupunguzia bwana, badala ya sado 4,000 nitakufanya mpaka 3,800 500. Ah, hizi nyanya. Lakini kumbe zile zinazokuvutia ni za juu tu, chini kuna ronya ronya. Na nyingine bidhaa nyingine hivyo hivyo, magunia ya viazi kule Unguja tushazoea mbatata, magunia ya viazi, magunia ya vitunguu, magunia ya vitu gani, kila kitu kina ghishi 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 ghishi, mpaka inafikia hatua sasa ni kwamba ukienda masokoni unaziona ndizi nzuri kabisa, lakini ndizi zile zimeivishwa kwa ghishi, ndizi za chovya katika dawa aina fulani, kisha baadaye ndizi zile zinaingizwa katika container ambalo lina temperature ya ujoto, sio baridi. Mtu ana justify anasema hapa mpaka after 4 hours ndizi ishakuwa tayari. Kwa hiyo imefanywa ghishi ndizi, ukikuta unasema bwana nipe ndizi hapa bei gani? Lakini ndizi ile ladha yake, utamu wake unakuwa pale pale tu, hazina hata harufu. Ikikaa siku ya kwanza, ukinunua siku ya pili nyumbani asubuhi unaona ndizi ishapiga black. Hii ndizi mbona hivi? Kumbe ni ghishi. Sasa masokoni mambo ya ghishi mengi sana, walkhidaa. Na vile vile sokoni kuna mambo ya khadaa bana, wanahadaiwa watu. Tunasema kwa lugha nyingine watu wanapigwa. Kiswahili cha bara hicho. Sio bwana kapigwa yule bwana, ilikuwaje? Yani yule mnunuzi yule alikuja, alikuwa anataka tenga hizi mbili. Sasa akatoa hela tenga. Sasa yule mtu ambaye alompa ndo mpaka sasa hivi hamuoni. Wal khida, kuna khadaa za aina mbalimbali. Wariba, na masokoni mna riba. Wal ainani alkadhiba, na masokoni mna viapo vya urongo. Wallahi wallahi mi faida yangu hii mia hizi tu, wallahi hii mali safi kabisa, wala usione wasiwasi, utakuja kuniambia wewe. Safari moja nilienda sokoni hiyo, na bwana nataka, ilikuwa tikiti au nanasi? Si tikiti. Nakwambia utakuja kuniambia ustazi, au nikukatie sasa? Basi haina haja. Nakwenda kulipasua lile tikiti nyumbani, jeupe kama karatasi. Mbona yule aliniapia wallahi. Sasa viapo sokoni ni kama maji ya kunywa hiyo. Na vile vile wa ikhlafu alwa'di, sokoni kuna mapishano, watu si aghlabu watu kutekeleza miadi, si aghlabu.
Kwa dalali anakuambia basi usio na wasiwasi, wewe kesho pita time kama hizi, time kama hizi unakwenda. Bwana yule dalali yuko hapa, yule dalali leo hajaje kabisa yule. Mbona mimi naambia nipite time kama hizi? Madalali wongo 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 wongo. Sasa kuna ile hali ya ikhlafu alwa'di wal-i'rad an dhikrillahi, na sokoni jambo la kutaja Allah hili linakuwa ni adimu sana. Wezi ukamkuta sokoni watu wanamtaja Allah, kwa maana mtu kakaa pengine na biashara zake, lakini anamzikiri Allah au anasoma Qur'an au katika mambo wa ghairu dhalika. Kutokana na asbabu hizi Imam Nawawi ndiyo ambayo anatuelezea kwa hadithi hii Bwana Mtume aliposema wa iyyakum, najihadharini, jiepusheni na wahaishati al-aswaq, na mazogo zogo haya ya sokoni. Sisi ambao tuko karibu na soko hapa msikiti wetu tunashuhudia haya. Naam, sababu soko sasa limeingia mpaka katika majumba ya watu. Zamani yote ilikuwa mitaa. Mtu anakwenda sokoni, anakwenda na gari yake, anapaka, ananunua vitu, anatoka. Lakini leo imekuwa soko mpaka katika majumba ya watu wote. Kwa hiyo mtu ambaye yuko katika soko hilo ambayo ilikuwa zamani ni nyumba, sasa imekuwa soko, utaona yani sijui tumpe pole kiasi gani, matusi, mateja, yani kila aina, basi anakuwa hana la kufanya. Almuhimu, wahaishati al-aswaq, rawahu Muslim katika rakamu hiyo na zinginezo. Naam. Zada at-Tirmidhi rahimahullah, ukarasa nambari 7, akazidisha Imam Tirmidhi rahimahullah kabla qawlihi, kabla qawli yake, wa iyyakum wa haishati al-aswaq, Mtume alisema wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Nini maana yake? Maana yake ukifuatilia hii hadithi, Mtume alisema liyalini minkum ulul ahlam wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wa iyyakum wa haishat. Sasa kabla hii wa iyyakum kuna riwaya nyingine bwana Mtume kumbe alisema wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, ndio baadaye akasema wa iyyakum wa haishatil aswaq. Hii ndio tafsiri ya maelezo ya hadithi hii. Zada, akazidisha at-Tirmidhi rahimahullah qabla qawlihi, kabla qawli yake Mtume wa iyyakum wa haishatil aswaq.